Bana mtazamaji, ya mbele yenu hapa kuna yule striker wa zamani wa Simba. Ukisikia Mussa Mgosi, Mgosi kweli bro, inakuwaje?
Nashukuru Mungu bwana, kama Mungu asaidie uzima.
Kama kawa. E bana Mgosi, unaizungumzaje Simba kwa sasa?
Mimi nazungumzia katika aina tatu, kwa maana Simba ile ambayo imezoeleka, Simba ile ambayo ipo vizuri, Simba ambayo imeenea kila idara, Simba ambayo inaweza kuwapa furaha wakati wote wana Simba.
Ndio. Simba wametoka kupoteza mechi mbili mfululizo. Mara ya mwisho mimi mwenyewe sikumbuki ilikuwa ni lini. Unadhani leo kushinda kwa Simba kitu gani wamekifanya? Kulikuwa na mgogoro katika hizi siku ambazo walisababisha Simba apoteze michezo miwili.
Mimi siamini kwa sababu mimi ni mwanamichezo na nilikuwepo nacheza na naelewa uhalisia jinsi ulivyo, kwa sababu katika mpira unatokea aina tatu, kwa maana kuna kushinda, kuna draw, kuna kufungwa. Na kwa matokeo yanayotokea aina yote ni lazima kujipanga, kwa maana Simba imepoteza mechi mbili, wamekaa wamejipanga kuangalia wanakosea sehemu gani, leo wamerekebisha pata pointi tatu.
Ndio.
Lakini katika hali ya ushabiki na hali ya kiupenzi upenzi wa mpira jinsi unavyokuwepo, kwa maana uhalisia wa wanachama na wapenzi wa Simba na uzito wa wachezaji wa Simba jinsi waliokuwepo, kwa wanaamini kwamba kila mechi lazima Simba ashinde, na kama akitaka kufungwa basi kuna kitu, kama tuvunje huruka hizo, kama kila timu inapoteza basi kuna tatizo, kuna nini, mtupoteza vitu kama hivyo, mwisho wa siku tu support timu, kwa sababu mwaka jana pia imefungwa, mwaka jana imetoa draw, lakini mwisho wa siku timu imekuwa bingwa. Kwa maana sasa tuwe katika uhalisia, kwa maana tusijiamini sana, mwisho wa siku tukashindwa kufanya uhalisia ambao unatakiwa kuhitajika. Kwa maana Simba akifungwa basi natakiwa tuangalie tumekosea sehemu gani wakafungwa, wanatapatia sehemu gani katika mechi inayokuja ili waweze kupata ushindi. Kwa hiyo lengo lingine ambalo naweza kusema kwa washabiki na wapenzi wa Simba na chama wa Simba, kwa maana waendelee kusupport timu katika hali yoyote ile, kwa sababu ligi ni ya mechi nyingi sana. Kwa maana leo sijui mechi ya 7 ya 8, lakini mwisho wa siku tunaanza kupiga kelele kupanda kupanda kushuka nini. Kwa mambo yale tuondoke nayo, mechi imekwisha, tuangalie tumekosea wapi, tumwachie tena kwa bench, kwa maana mwalimu aweze kuangalia sehemu gani amekosea, sehemu gani alipatia, afanye kazi mechi inayokuja. Sisi tuje tuwasupport wachezaji kuweza kupatia pointi tatu. Ikitokea tumepoteza pointi tatu, tunatoka tuwapole tena, tuangalie tumekosea sehemu gani, ili tuwape wale watu nafasi ya kuweza kurekebisha matatizo yao na makosa ambayo yalitokeza katika game yao wanaofanya kuweza kupoteza game. Ndio kitu ambacho kimefanyika na leo wapata pointi tatu. Leo wamepata pointi tatu, sio kwamba hawajakosea, kuna vitu pia wamekosea, lakini kwa sababu wamepata pointi tatu watu wameondoka bana, Simba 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 Simba. Kwa hiyo muda wote tuwe hivyo katika mpira, kwa maana mengineo yote tuachie uongozi, tuachie technical bench waweze kufanya kile kitu ambacho inakuwa ni usahihi, lakini mwisho wa siku wachezaji watambue, kwa maana kile ambacho nakifanya pale wanatakiwa wafanye burudani na furaha kuweza kupata pointi tatu. Kwa hiyo ikitokea tofauti na hapo, tuweze kuvumilia na tuweze kuangalia nalokuja mbele.
Baadhi ya mashabiki wengi sana wa Simba wanasema sasa hivi katika uongozi wa Simba kutakuwa kuna mgogoro kati ya kocha na wachezaji. Hili limedhalilika leo na hata katika ile mechi iliyoisha. Leo alitoka John Bocco. John Bocco kama unavyojua ni kapteni. Kapteni msaidizi ni Shabalala. Lakini alipotoka John Bocco kitambaa hakupewa Shabalala. Tumeona duniani kote anapotoka kapteni mkuu anapewa kapteni msaidizi, lakini hapa hatujaliona. Unalizungumziaje hili swala?
Haimaanishi kwamba kuna matatizo, kuna mgogoro, kwa maana muda huo kapteni anatoka alikuwepo station, na wakati huo anatoka tuje Simba uje sasa hivi ilikuwepo katika trace ya kutafuta nini, ya kutafuta ushindi, kwa maana saikolojia ya wachezaji, ya washabiki na wapenzi haikuwa katika hali ya kawaida, kwa anahitaji kupata ushindi. Kwa kitendo cha kusema mtafute Shabalala yuko wapi, ukampe kitambaa, ukafanyaje, tunazidi kupoteza muda. Lakini mwisho wa siku uongozi wa Simba uko vile vile, kocha yuko vile vile, wachezaji wako vile vile, kila mtu afanye majukumu yake. Kwa hiyo vitu vingine tunaweza kuzungumzia ikaleta matatizo wakati kitu ambacho sio kweli, kwa maana wao waliokuwepo ndani, waliokuwepo uwanjani wanafahamu kiongozi wao ni nani, anatoka yule, anatoka nani. Lakini sasa mimi natoka huku tuna goli moja, alafu Shabalala yuko kule, nitoke huku nimpeleke kitambaa, au huyu tena amchukue ampeleke kule, na kwa too late. Kwa maana tufanye kazi kwanza. Leo ilikuwa kupata point tatu inafanyika, alafu mwisho wa siku vile mechi iliyopita ilivashwa mkuu kapiga kelele watu, kwa nini kavashwa mkido, sijui nani aliingia, sijui kwa nini hakupata nini. Kapteni leo kavaa. Unaona? Kwa hiyo vitu vingine tuviangalie katika hali ya kawaida, tusio tunatafuta vitu kama kuvizungumzia ili kuleta migogoro fulani ambayo inakuwa haina msingi, haina maana, kwa sababu wao ndo wanajua kitu gani wanafanya vile, ni kwa sababu gani wanafanya vile.
Ndio.
Kwa maana mimi sioni kama tatizo lolote katika hilo.
Shabalala ni mchezaji. Musa, wewe ni mchezaji ambaye ulishacheza na unajua kabisa athari za mchezaji akiwa haelewani na kocha, anapotea mchezoni. Unadhani Shabalala kwa kitendo ambacho amekiona yeye, ametoka John Bocco yule anatoka, mimi ndo kapteni msaidizi, alafu sikupewa kitambaa. Na ukumbuke wakati John Bocco anatoka, Simba tayari kuwa anaongoza goli mbili, manake walikuwa na uwezo wa kumuita Shabalala akavaa kitambaa kabisa. Unadhani Shabalala lile swala analichukuliaje?
Mimi nimekuwa Simba kapteni miaka mitatu, afu niko sivai kitambaa cha kapteni, unaamini?
Hawezi kuwa kapteni bila kuvaa kitambaa.
Ndio hicho ninachokwambia, kapteni sio kuvaa kitambaa huko. Kapteni kiongozi wa timu na muunganiko wa wachezaji kwa uongozi, muunganiko kwa coach na wachezaji. Kwa kapteni swala la kitambaa hii ni kuwa ni kunogesha kile kitu ambacho kipo, lakini sio maana. Ndio maana nimekwambia mimi nilikuwa kapteni miaka mitatu Simba mfululizo, lakini sijawahi kuvaa kitambaa cha kapteni kwa sababu nilikuwa sitaki.
Tufanye kazi, ni mtu wa kawaida bwana kapteni, kitambaa avae mtu fulani, kinawezekana. Kwa maana sio tatizo Shabalala kutokupewa hicho kitambaa wakati Boko anatoka. Mimi naona ni kitu cha kawaida tu ambacho labda yeye mwenyewe pia hataki kivae kama ilivyokuwa mimi bila kipindi hicho. Lakini siamini kama una mgogoro, lakini usiamini kwamba eti kwa sababu hajavaa kitambaa yeye sio kiongozi wa wachezaji. Hapana.
Mussa Mgosi, tulishamzoea Mussa Mgosi akifunga magoli mengi tu katika dabi ya Kariakoo. Tarehe 7 kuna bonge moja ya mechi. Nafikiri hii mechi Afrika nzima wanajua katika dabi ambazo zinasumbua sana Afrika, Simba na Yanga pia ipo. Leo Yanga wameshinda goli 1, Simba hapa wameshinda goli 5. Unadhani kwa uwezo wa Yanga na Simba hii ya leo kuelekea dabi tarehe 7, Simba anaweza kumbomoa mwananchi?
Mechi ya Simba na Yanga sio mechi ya kuangalia matokeo yaliyopita, kwa maana mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo timu iliyokuja imejiandaa vipi katika kupata kufanikisha point tatu katika siku ya mechi ya hiyo. Kwa sababu nakumbuka mwaka jana Simba walikuwa vizuri wanaongoza, lakini Yanga walikuwa washapotea, lakini watufunga raundi ya kwanza na raundi ya pili Simba walikuwa vizuri, tumetoka nao draw. Lakini kwenye Federation Simba alishinda goli 4. Kwa maana mpira wa Simba na Yanga sio mpira kuangalia matokeo yaliyopita. Mpira wa Simba na Yanga ni wachezaji wako wamejiandaa vipi, wamejiandaa vipi kutokana na mechi hiyo, na anahitaji kupata pointi tatu katika malengo gani, katika nyanja gani, katika mifumo gani, katika filosofi ipi kwa kuweza kukamilisha. Kwa hiyo matokeo asikutatize kabisa kwamba labda timu hii imeshinda, timu hii sijui imefanyaje, hapana. Lakini mwisho wa siku mimi naamini Simba kama Simba, wachezaji wakiingia wakafanya kazi yao na mwalimu naye akaandaa timu vizuri, hakuna timu ambayo inaweza ikasababisha hata sana mechi ya Simba na Yanga. Mimi naamini kabisa kwamba Simba ana uwezo mkubwa katika tofauti na Yanga kihali ya mchezo, kwa hali halisi inavyoonekana. Yanga na timu nzuri, lakini ni timu ambayo inahitaji muunganiko kwa kipindi kirefu, kwa maana inahitaji muda kuweza kukaa na kuweza kujipanga ili kufanya kile kitu ambacho kinahitajika. Kwa hiyo matokeo si ya nani na nani hayo weka pembeni. Mimi naamini kabisa mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo inakuwa ni kubwa, ni mechi ambayo inakuwa ni msisimko. Lakini vile vile katika dabi ile, katika upande wa Yanga wachache walikuwa haifahamu maana mechi ile, watakuwa na ukubwa, lakini ile huwa ni ule msisimko wa mechi yenyewe ukiwa uwanjani, wachache wachezaji wa Yanga, lakini wachezaji wa Simba tayari washazizoea hizo mechi. Kwa maana iko katika hali nzuri katika upande wa Simba na mimi watafanya vizuri.
Tumeona mechi iliyopita Simba walimkosa Chama, Simba walimkosa Boko, Boko aliingia kipindi cha pili. Unadhani hii Simba bila Chama, Simba haiwezi kupata ushindi?
Simba ni kama Simba inabaki, wachezaji wote wana umuhimu katika Simba. Mchezaji yoyote akiwepo atafanya kazi, mchezaji yoyote asipokuwepo atakuwa yupo, aliyekuwepo atakiwa afanye kazi, ndio kitu kilichopo. Kwa maana imetokea leo kwamba Simba imepoteza mechi mbili, leo Chama kaja wameshinda. Mimi sioni kama tofauti yoyote, sababu wote wachezaji wa Simba na wote watakuwa waitumie Simba kwa maana kuweza kupata pointi tatu. Kwa hiyo mengineyo mimi nakuwa siwezi kuyaweka kiushabiki sana, sababu kila mtu anakuwa na mvuto wake, lakini mimi naamini kabisa kila mchezaji alikuwa Simba ni haki kwa Simba na uhalali wa kucheza na uhalali wa kuipatia Simba kile ambacho kinahitajika. Kwa maana hata leo tungepoteza tungesema bwana Chama akaja kuungana na watu wengine wamepoteza. Kwa hiyo ilishaandikiwa leo katika swala la mpira Simba washinde. Mechi iliyopita ilishaandikiwa kwamba Simba apotee, ndio kitu ambacho kipo.
Mgosi, tumalize na hii hapa. Mshambuliaji aliyetoka Yanga, namzungumzia Bernard Morrison. Tumeona juzi alifanya utovu wa nidhamu, hali iliyopelekea kufungiwa mechi 3. Unamzungumziaje huyu mchezaji? Unadhani Bernard Morrison anaweza kweli ku perform Simba na tabia yake hii?
Bernard ni mtoto ambaye ni mchezaji ambaye ana akili timamu, ni mchezaji ambaye ana discipline nzuri kabisa, lakini katika mpira wetu wa Tanzania tumekuwa tunaangalia vitu vingi ambavyo vinakuwa vipo nyuma ya pazia. Kwa sababu gani? Leo hii labda ningeweza kuuliza labda mechi ya Prison Morrison kachezea rafu mara ngapi? Alifanya kitendo chochote ambacho kinachovu nidhamu. Kwa hiyo ni huruka fulani ambayo inatokea mchezaji yoyote tu. Zidane alipiga kichwa na Machara nani, baadaye akampiga kichwa akamsukuma akapata kadi nyekundu. Kwa hiyo hali halisi na sometimes inakuwepo kwa sababu temper, mchezaji labda kachoka au mchezaji labda kashafanya kazi sana. Uhalisia unakuja, unatenda ambacho kinakuja unaweza kukifanya alafu baadaye unakuja kujijutia kile kitu. Lakini sio kwamba ati ana nidhamu, sio mchezaji ambaye labda ati sio sahihi kuwepo Simba, hapana. Mimi nasema Bernard Morrison ni mchezaji mzuri na discipline kubwa na mchezaji muhimu katika Simba na ana uwezo wa kuisaidia Simba sana na atakuwa na uwezo zaidi wa kuisaidia Simba. Ama mengine yanatokea ni yale ya kimchezo tu, kwa sababu naangalia hata Ulaya huko watu wanapigana ngumi, wanasukumana, ni katika hali ya temper ambayo mtu kashindwa kujizuia, mtu kakimbia, kamchokoza, yanatokea mambo kama yale pale. Kwa maana ni kitu cha kawaida katika mchezo, japokuwa sio kizuri katika mchezaji wa level hiyo, kwa maana kurudishia kupiga kini ya vipinga kiko kutokana na hali halisi na uhalisia uwanjani. Ndio maana nakwambia mwanzo mechi ya Prison kachezewa alafu nyingi kakanyagwa, mbona kuweza kufanya lolote. Kwa hiyo inatokea tu sometime akili inakuwa imeruka kidogo kutokana na mchezo jinsi ulivyo, vinatokea vitu kama vile pale. Kwa hiyo sio kwamba tumweke katika level kwamba mchezaji ambaye hana nidhamu si Simba, hapana. Ni mchezaji ambaye yuko sahihi na ni professional ambaye anajitambua.
Mashabiki walisema baada ya Simba kufungwa mechi mbili mfululizo, kocha deserve tena kuendelea kubaki Simba. Leo Simba ameshinda goli 5. Wewe kama kocha unadhani mashabiki huwa wanakwamaga wapi? Au wewe unavyoona kwa mtazamo wako Seven anafaa bado kuendelea kubaki Simba?
Ni kocha wa Simba, ataendelea kuwepo Simba mpaka pale mkataba wake unapokwisha au pale ambapo wamepangiana, kwa sababu kocha anapopewa timu anapewa malengo, kwa maana sisi timu yetu na ukabidhi tunahitaji ifike kitu fulani au inahitaji ipate kitu fulani. Kwa maana yeye kocha anasema bwana, kutokana na malengo ambayo mnahitaji, mimi nahitaji 1 2 3 inaweza kufanikisha kile ambacho mnakihitaji. Kwa maana sasa tuamini, kwa maana sio kila timu ikifungwa, sio kila timu ikipoteza basi kocha afai au kuna migogoro na nini. Tuangalie uhalisia bwana, timu za Ulaya huko kuna wiki ambayo timu zote kubwa zilifungwa afu goli nyingi nyingi tu. Tulisikia kelele za kocha, tulisikia kelele za wachezaji. Kwa hiyo ni kwetu tu washabiki wetu na vyombo vingi vya habari vinakuwa vinapenda sana kuelemea katika upande wa migogoro, yani bila migogoro wanaona vile hawezi kufanya biashara, hawezi kufanya kazi kutokana na interest zao zilivyo. Kwa maana tusimame katika hali ya mpira ili kukuza mpira Tanzania, kwa maana pia kuna watoto wanakuja, kuna vijana ambao wanajifunza kuangalia mpira. Kwa hiyo tunabase sana kwenye yani migogoro ndio inatupeleka katika kule kunapohitajika. Hapana. Yani tusolve vitu kwa kiprofessional ili kukuza mpira Tanzania. Tusibezi katika swala la migogoro, tusibezi kuforce migogoro iwepo, unaona inakuwa isaidii. Mimi naamini ni kocha mzuri wa Simba na nafasi kubwa kuifanyia Simba vizuri, pamoja na uongozi vile vile wanamwamini na wachezaji pia wanamwamini, kwa maana wamepewa jukumu la kuifanikisha Simba kupata kile ambacho kinahitajika kwa wana Simba. Kwa washabiki tuweze kuwa watulivu, tuweze kufanya kazi yetu, kwa maana kwenda kushangilia timu, kuisupport timu. Ya mengineo tuachie uongozi na wachezaji na technical bench.
Asante sana Mgosi.
Shukrani. Kubwa Simba Queens ipo vizuri, kwa maana msimu uliopita amechukua ubingwa na sasa hivi tunaandaa maandalizi kwa ajili ya msimu unaokuja. Kama vile unavyojua, kwa maana toka nimefika pale Simba imekuwa katika mwendelezo mzuri katika kile ambacho kinahitajika na wana Simba, kwa maana philosophy ya Simba na washabiki wa Simba, wapenzi wa Simba wanahitaji kuona kila kitu kiitwa Simba basi kinafanya vizuri. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, msimu wa jana tumepata ubingwa na msimu tayari tushaanza maandalizi ya kuendelea kutetea ubingwa wetu katika msimu ambao unakuja. Kwa maana timu yote iko vizuri na hapo kambini waendelea na maandalizi kwa maana ya kuboresha kile ambacho tumekifanya mwaka jana na safari kiwe kizuri zaidi ya kile. Kwa maana tumefanya usajili, tumejiandaa vizuri na tunaendelea kujiandaa vizuri kwa ajili ya kutetea ubingwa wetu ambao ni wa ligi kuu ya wasichana katika nchi yetu ya Tanzania.
Asante Mgosi.
Pamoja wana.